Vizuri, tuko na Daktari Haja the Credible, ni mwendo wa upupu na hot pills kama kaa freshi.
Shwari. Mzuka kama kawa. Daktari na maneno ya kiuni sana eh.
Ndio.
Jamani karibuni sana bana. Mko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Karibuni sana.
Leo daktari unawatibu lakini unachoma sindano za kimya kimya.
Sindano huwa ni kimya kimya, lakini yule anaichomwa ndo utakuta sana piga kelele. Piga kelele ujue sindano inaingia sasa, si ndio?
Ndio. Mdogo mdogo.
Yeah, ndivyo ilivyo actually. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Yeah.
Balaa zito. Duniani kuna mengi kama tunavyojua, tukikutana hapa tunajenga mambo ya kiburudani kwa ajili ya kuset game letu, au sio bana? Leo hii kama ilivyo ada, doctor umepiga vile vitu vya kidaktari zaidi, nadhani utawapa madini ya kutosha kabisa. Kuna interview ambayo juzi kati hapa ilifanyika kati ya Konde Boy na moja kati ya media ambazo alifanya nazo interview, lakini baada ya kufanya ile interview kuna neno moja aliongea ndani kuhusiana na lebo za Bongo, au sio bana? Lakini watu wakawa na, baada ya kufanya ile interview watu wakawa wanasema kwamba Harmonize ni kama alikosa cha kuongea kwenye ile interview kuhusiana na lebo za hapa Bongo. Tunataka tupate comment yako juu ya ile swala ambalo aliongea Konde Boy kwenye ile interview ambayo aliyofanya weekend hii.
Nadhani mambo ya lebo nilikuwa ninayazungumza mara nyingi, na mimi kusema ukweli
Ndio. Ndio.
nitasema wazi wakati wote, lebo zina struggle Bongo.
Ndio.
Kwenye hiyo interview Harmonize anasikika anasema kwamba wanaosema lebo za Bongo zina struggle wana maoni ya kiroho mbaya, yani ni kama vile zipo chuki ama watu wanasingizia, which is not true. Ni kweli lebo zina struggle Tanzania. Lebo ambayo imefanikiwa ni WCB. Tayari nilisema hiyo na nitarudia kuisema kwa fact na kwa vigezo. And then mtu ambaye anatazama hapa yeye ndo atapima ukweli uko wapi. Kwa nini nasema lebo zina struggle? Na maelezo ya Harmonize yana changamoto, anapaswa pia kuendelea kujitathmini kwa sababu kuu za msingi. Wewe ukisema lebo hazi struggle unatumia kigezo gani? Kwenye interview anasikika anasema kwamba kwa sababu bila Konde Gang manake sisi tusingemjua Ibra, na bila Konde Gang tusingemjua Angela. Okay, lebo kutuletea tu msanii, kututambulishia, kufahamika inatosha? Ndio unapaswa kupima ubora wa hiyo lebo, unapaswa kupima ukubwa wa wasanii ambao walisaini kwenye hiyo lebo, which is not true. Msanii yeyote anaingia kwenye lebo ama kipimo cha mafanikio ya lebo, record label, tunapaswa kuangalia mafanikio zaidi ya kujulikana ya hao wasanii ambao wapo kwenye lebo. Kwanza unapomsaini msanii at least ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, tayari ile urudishe ile investment ambayo umeweka, mtaji wa pesa. Labda sisi tumesema bwana WCB ama Konde Gang ama Kings Music tumemsaini Tuju Town kwa shilingi milioni 500 au milioni 100. Ndani ya mwaka, miaka miwili, ile pesa irejee. Baada ya hapo huyo msanii au hao wasanii wanapaswa kurudisha faida kiasi kwamba mpaka waone mimi hapa nanyonywa. Yaani msanii anapaswa kurudisha kutengeneza pesa zaidi ya zile ambazo alikuwa amesajiliwa nazo, na ifike wakati aone anaingizia pesa nyingi zaidi kampuni kuliko yeye mwenyewe anachokipata. Hayo ndio mafanikio ya lebo. Msanii anapaswa kusimama mwenyewe baada ya mwaka mmoja, miaka miwili. Hapaswi kutumia tena pesa zinazotoka kwenye mfuko wa lebo. Anapaswa kujiendesha yeye mwenyewe. Kama zinatoka kwenye mfuko wa lebo, basi ni zile ambazo yeye amezitengeneza, kama ambavyo WCB tunaona ilivyokuwa ikifanya. Mafanikio ya lebo yanapelekea msanii, yamepelekea hawa wasanii ambao walisainiwa WCB kuona sasa, bwana, sisi hapa inatosha, tunaenda kuanzisha maisha yetu ili wapate pesa zaidi. Ndivyo ambavyo imefanyika hata kwake Harmonize, imefanyika kwa Rayvanny, imefanyika kwa Mbosso leo. Hiyo ndio lebo ambayo imefanikiwa. Haiwezekani wewe unatuambia lebo yako imefanikiwa au lebo imefanikiwa, msanii ambaye unamtaja kama msanii ambaye ametoka kwenye hiyo lebo anaomba msaada wa milioni 13 ya matibabu. Hivi kwa akili ya kawaida unadhani leo hii Mbosso anaweza akaja hadharani akaomba shilingi milioni 20? Ama hata tu Divoice anaweza akaja akaomba shilingi milioni 10?
Hapana.
Ama Rayvanny ametoka WCB leo, anaumwa, anaweza akaja sasa akatuomba shilingi milioni 30, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo msanii anatoka kwenye lebo ndani ya mwaka mmoja ana shida ya milioni 15, anaomba msaada kwa watu. Manake hiyo lebo yako haikumtengeneza huyo msanii kwa biashara.
Lakini samahani, naomba nikukatisha hapo daktari kidogo. Inaweza ikawa labda ni kwa sababu alitoka kwa conflict. Ina maana hakukuwa na nyaraka zilizosainiwa na tunavyojua yani hakutoka vizuri Konde Gang, that's why ikawa hivyo. Mpaka tunaona alipewa zawadi pia na Zuhura ya gari alilomuomba kwenye kipindi cha Wasafi. So maybe ni sababu ya yeye kuja kuomba huko kwa fans wake, lakini kama angekuwa ametoka vizuri labda angepata chochote kitu.
Sawa, sasa inabidi ujiulize kwa nini kila msanii ambaye alikuwepo kwenye ile lebo ametoka vibaya. Hayupo msanii ambaye ametoka vizuri. Chidi na Killy pia wameondoka. Sio kwamba wameondoka baada ya kupata mafanikio, baada ya kuona vitu havitokei. Sasa kama lebo unafanya lebo vitu havitokei, kwa nini endelee kubaki? Maana hiyo lebo haifai kusimamia wasanii. Leo hata msanii ambaye yuko pale usikuta ana struggle na anashindwa tu kutoka kwa sababu labda familia, kaka wanaishi kama mtu na kaka yake, sio? Umeelewa? Kwa hiyo hicho unachosema ni sahihi. Ametoka pengine kwa conflicts, kwa hiyo hata yale mafanikio hakuyafikia. Inawezekana sasa hiyo conflicts ilizalishwa na lebo yenyewe, kwa sababu almost wasanii wote waliokuwepo pale wameondoka, kabaki mmoja ambaye alianza naye. Konde Gang ilikuwa na Ibra, ilikuwa na Angela, ilikuwa na Chidi, ilikuwa na Killy, ilikuwa na Country Wizzy, ilikuwa na yeye mwenyewe Harmonize. Wasanii wangapi hao? 6. Yupi kati ya hao ametoka baada ya mafanikio? So huwezi kupima ukasema kwamba ile lebo imefanikiwa hata kama umetoka kwa ugomvi. Maanake tunaamini sasa ugomvi huo ulisababishwa na kufeli kwa mipango ndani ya lebo, kwamba mimi bwana naona kila anachofanya hakitokei. Sasa nini kazi ya lebo? Haitoshi kumpeleka msanii kuwa maarufu peke yake, mtengenezee kipato cha kila siku, mtengenezee kipato ambacho kitaingizia pia faida lebo. Lebo ni biashara, unatia pesa, irudi pesa, upate na faida.
Yeah.
So kutokuwa na mipango thabiti nafikiri ndo imewafikisha pale walipofika. Sio hiyo tu. Aya, njoo kwenye hapa Next Level hapa. Msanii unasema amesajiliwa kwenye lebo, ndio huyo unamuona anafanya show za chaka tu chaka, analia njaa huko mtaani.
Lakini kwa upande wa Next Level kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba sababu ya kufanya chaka tu chaka ni ugomvi pia uliopo kati yake yeye na Rayvanny. Watu kwenye vyanzo vyetu vya habari watu wanasema kwamba ni ugomvi wake uliopo yeye pamoja na Rayvanny. Ina maana kwamba kuna chokochoko zilizokuwepo mpaka kupelekea Rayvanny like akamdump pembeni kwanza. So kijana anajitafuta. Ina maana hayupo kwenye lebo, lakini kwa sababu kuna mikakati ndio maana ile akaunti yake bado tunaiona.
Okay, ugomvi upi?
Kwa habari zetu, sababu wanasema kwamba Mac Voice alikuwa anamsema vibaya Rayvanny kwa watu.
Sababu zilikuwa nini? Ni njaa hizo zote. Ya njaa. Hatuwezi kusemana vibaya sehemu tuna hela. Yani wewe bwana, mimi wewe msanii wangu, mimi msicheke, mnapaswa kusikitika.
Ndio.
Mimi nina msanii, sio?
Ndio.
Mimi nina msanii namsimamia.
Ndio.
Msanii wangu kama ambavyo labda Wasafi wanafanya. Bwana anamtambulisha msanii na kupatia usafiri wangu, usafiri wako, pesa zako za matumizi za kuanzia, hata kama sio pesa za kuanzia, lakini unamwandalia mtu mazingira mazuri. Una nyumba pale umemweka msanii anakaa vizuri, anakula vizuri. Yaani moja ya fact ambayo unatakiwa kuijua, msanii unapomsign lazima umtimizie mambo makuu, mahitaji yote muhimu ili asiwe na stress za kufikiria mambo mengine.
Yeah.
Unajua unapomchukua msanii unamtambulisha, unamtengenezea umaarufu. Umaarufu ni mgumu sana kama hauna pesa. Kwa hiyo kilichotokea nadhani kwenye hizi lebo kubwa nyingi hizi ambazo zina struggle, wanawachukua wasanii, wanatuletea sisi, wanawatambulisha mtaani, hakuna mipango mizuri ya wao kuwatunza, wanaingia kwenye stress. Wakiingia kwenye stress tayari huyu msanii ana jina kubwa, hawezi kupanda daladala, Lakini hana hela ya bodaboda. Hawezi kupanda bodaboda. Hana hela ya kupanda gari. Umeelewa sijui? Maneno yanaanza. Unamtambulisha msanii. Ngoma zenyewe unatoa kwa mwaka ngoma moja au ngoma mbili na video kali moja au mbili. Msanii anataka kwenda viral zaidi kila mwezi, kila miezi miwili kutokana na game inavyoenda. Huyu msanii kwa nini asizungumze huko ambako yupo? Akizungumza maneno ya kufikia bosi, unaona huyu anadharau, lakini sio dharau. Ni mipango sio mizuri. Na ndio maana nasema lebo nyingi zina struggle. Ukiona hayo maneno maneno kwenye lebo yanatokea kwa sababu hakuna mipango thabiti. Kwa nini Wasafi hamna maneno maneno ya namna hiyo? Harmonize kakaa miaka mingapi Wasafi? Rayvanny kakaa miaka mingapi mpaka wanaamua kutoka? Na mimi nakwambia wale wanatoka wametoka kwa sababu baada ya kuona pesa ni nyingi
Zinaingia WCB.
zinaingia WCB. Kwa hiyo sasa ni lazima nisimame mimi mwenyewe, hizi pesa ziwe za kwangu. Na ndio mafanikio ya lebo. Leo Don Jazzy hana hata mpango wa kuweka sijui eti amuongezee hela Rema kwenye hakuna zaidi, labda Rema ndo anamsaidia Don Jazzy. Na zile pesa ambazo pengine kisheria wamekubaliana zitaingia kwa msanii, zitaingia kwenye lebo. So inapaswa kuwa na mipango iliyokuwa nyoofu ili kuepusha hayo maneno maneno ambayo unayazungumza kwenye lebo, kwamba Mac Voice anaenda sijui sehemu fulani anazungumza kitu hiki, huyu sijui Angela anazungumza kitu hiki, ni kwa sababu hakuna mipango. Unapofungua lebo, kazi ya lebo sio tu kukunipa umaarufu. Lazima uhakikishe unanitengenezea brand iliyokuwa imesimama, unanipa maisha ya kuanza ili nikiinuka kesho kutwa nisitietie huruma. Unanitengenezea promotion nzuri ya ngoma zangu, bwana, interviews, unaniconnect ndani na hata nje ya kimataifa, kwa sababu hatufanyi tu muziki kwa ajili ya Tanzania, which is lebo nyingi hapa sisi hatuoni mipango hiyo, tunaona tu juhudi za lebo moja. Ndio maana tunaisema hiyo lebo imefanikiwa, hao wengine wana struggle. Wasiondoke na upepo wa hii lebo ambayo inafanya vizuri, wakajumuisha umo, wakajiweka umo kwenye hilo kapu la kwamba lebo zinafanya vizuri. Lebo hazifanyi vizuri, lebo inafanya vizuri ni moja tu, hizo zingine zina struggle na wakubali. Na kama wanaona game hiyo ngumu ya kusimamia wasanii, sio lazima kila msanii awe na lebo. Kakaangu Joh Makini, Makini Record Label iko wapi? Alimseni Otto William yuko wapi? So sio kitu rahisi. Anasema lebo ni kama biashara nyingine tu ya mchele. Sio mchele. Lebo ni mchele, ukiwa na 50,000 unafungua duka lako unauza kwa kimbo ile lita moja moja. Lebo inahitaji uwe na pesa, uwekeze kweli kweli, ujue mipango kweli kweli ya kumpeleka msanii. Unless otherwise ndo hayo sasa yanayotokea. Tutakuwa tunawachukua wasanii wanatushinda, wanaondoka, tunabaki na aibu.
Yes. Lakini pia tukisalia kwa Harmonize, Harmonize juzi kati hapa aliachia nyimbo inaitwa Final. Mule kahusika mwanadada kutokea Marekani, anazungumzia Miri Ben Ari. Na huyu Miri Ben Ari kama tunavyojua alishaingiaga studio na Diamond Platnumz kwenye ile Baila Baila, kama unanipenda sana umaarufu weka mbali. Yes, inaitwa violin, anapiga ile violin sana, au sio bana? Lakini mimi nataka nisikie maoni yako juu ya hii nyimbo mpya ya Harmonize na Miri Ben Ari, Final inaitwa hivyo. Wapo ambao wanaoitukana hii nyimbo kwamba Harmonize hajafanya vizuri kwenye ile ngoma, lakini pia hata ukiangalia vizuri kuna mistari mule kairejelea kwenye nyimbo ya Usemi Sina kairejelea, na kwenye nyimbo ya Me Too pia kairejelea, na mpaka kwenye ile nyimbo ya mpya ya Final. Nataka nisikie comment yako juu ya ile ngoma ya Final ya Harmonize.
Mimi na tatizo na Kiingereza cha ile ngoma.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Hebu ngoja kwanza uikate.
Lakini tukibakia kwa Harmonize, Harmonize aliachia ngoma itwayo Final akiwa na mwanadada Miri Ben Ari kutokea kule Marekani, ambaye pia na asili ya Israel, na ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi pia inapigwa pigwa sana, ukipita njiani huko inapigwa, au sio? Na mule ndani violin imehusika, na huyu kama tunavyojua Miri Ben Ari alihusika pia kwenye album ya A Boy from Tandale kwenye ile ngoma ya Baila ya Diamond Platnumz, kama unanipenda sana umaarufu weka mbali. Lakini wapo watu ambao wanaosema kwamba huyu Miri Ben Ari kwenye violin aliyopiga mule kwenye Baila na kwenye hii nyimbo ya Final ni kama Ya Baila kaipiga vizuri kuliko kwenye hii nyimbo ya Harmonize. Yaani kama kwa Harmonize hajaitendea haki. Lakini kitu kingine ambacho watu wanachokisema kwamba Harmonize amerudia mistari kwenye nyimbo ya Usemi Sina ya Nandy pamoja na nyimbo ya Me Too pamoja na hii ngoma ya Final. Mistari ni ile ile, tukabadilisha tu melody za kuimba. Tunataka tusikie comment yako juu ya hili swala.
Harmonize kwanza amekuwa akipita njia nyingi za Diamond.
Yeah.
Na sio kwa ubaya, nadhani anatafuta njia nzuri ya kufika ambako anaenda.
Ndio.
Lakini mimi sikuona haja tena ya yeye kufanya kazi na dada ambaye tayari ashafanya kazi na Diamond.
Ndio.
Kwa sababu hakuna exclusivity, haipo.
Ndio.
Yaani tunamjua tayari.
Ndio.
Alishafanya tayari.
Yeah.
Na ngoma ya Diamond ilipofikia tumeona ilipofikia.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sana kubadilisha upepo ama kubadilisha hiyo atmosphere ya alipofika Diamond na yeye alivyokuja kufanya naye.
Yeah.
Yaani tumejua ukomo wa yule dada uko sehemu fulani, uko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo tulipaswa kutafuta mtu mwingine mpya kabisa ambaye inawezekana pengine Harmonize ndiye angetutambulishia sasa Tanzania na watu wakamchukua kutokea kwake. Sio kuchukua mtu ambaye tayari alishafanya kazi, na sio kwa ubaya, hiyo inafanyika, ni kama vile collab tu za wasanii, wasanii ni wale wale. Lakini mimi I believe kuna watu wengine wengi tu ambao wanajua kupiga hiyo violin vizuri, usikute kuliko yeye ama zaidi ya yeye ama wakafanana.
Ndio.
So ni lazima tu wabunifu. Yaani ukitaka kufanikiwa lazima uwe una ubunifu, unakuja na kitu gani kipya. Tusifanye vitu vile vile mara kwa mara. Kuhusu Finally ni ngoma nzuri, lakini nilitamani sana, sijajua exactly lini ilirekodiwa ngoma, nilitamani sana kumsikia Harmonize, Kiingereza cha Harmonize cha kwenye Me Too kikaendelea kutokea kwenye ngoma zake nyingi.
Ndio.
Kuna utofauti ukipata nafasi ya kusikiliza, kutegea sikio hii Finally pamoja na Me Too ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo uzuri wa nyimbo hizi za Kiingereza, licha ya melody na mambo mengine, ni lazima tupate pia tusikie maneno mazuri yanatamkwa ya Kiingereza, which is sijayasikia humu kwa mimi, lakini sijui wenzangu.
Ndio.
Nimesikia Me Too ndo ameteleza vizuri, katema yai vizuri sana mle, labda pengine kwa sababu alikuwepo na yule dada, ama pengine ndo ngoma latest ambayo imerekodiwa na sasa hivi yuko vizuri kwenye huo upande. Kama ilirekodiwa muda mrefu, basi hiyo inaweza ikawa sababu. Kwa maana hiyo ni kwamba tunahitaji Grammy, tunataka kwenda kuchukua Grammy, si ndio?
Yeah.
Ni lazima tuhakikishe kwamba tuna at least tunafika kwenye hizo level za wenzetu wanachofanya, ambao mara zote wanachukua Grammy.
Ndio. Yeah.
Kiingereza kinyoke, tuandike sana, melody nzuri. Actually tuna uwezo wa kufanikiwa kufika kwenye eneo ambalo tumefika. Lakini finally haija beat Me Too kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Na nilisema mimi Harmonize ni mzuri sana akifanya hizi afro pamoja na bongo flavor kuliko hata piano wakati mwingine.
Yeah.
Licha ya kwamba ngoma yake ile ya piano ya Single Again ndio ilienda zaidi, ni mipango ya Mungu wakati mwingine, lakini huku anatupatia mziki mzuri sana ambao mimi I believe kama akipambana nao huo anaweza akafika kwenye hizo level ambazo ana wish na kila Mtanzania anatamani kumuona Harmonize yupo.
Ndio.
Okay. Lakini tukirudi pia hapo kwenye Me Too kidogo, kabla hajaachia Me Too pamoja na Furaha, Furaha Yangu, alitangaza kwamba yuko kwenye mahusiano na Abby Chams, akatuweka attention hivyo, lakini jana amefanya interview akasema kwamba hawakuwa kwenye mahusiano na alikuwa tu ni project. Wewe kwa upande wako labda unaona kama kwa level ya Harmonize aliyokuwa sasa hivi bado tu anatakiwa kuendelea kuwa ana ile kutafuta attention kwa scandal au kwa showbiz kama hizo?
Hakupaswa, na nilisema mimi before, alichokifanya kilichokuwa kimetokea pale, alikuwa anasaidiwa Abby Chams, sio Harmonize. Yaani Harmonize alipofika na wakati ambapo yeye ngoma ile inatoka, hakukuwa hata na haja ya kuanza kutengeneza ma stunt hayo kama ni Harmonize, lakini ni sahihi kwa Abby Chams, na nadhani kwa swali lako alikuwa sahihi kwa sababu plani yake ilikuwa ampeleke Abby Chams mbele zaidi kuliko yeye. Yeye tayari yani Harmonize anafahamika ni mtu wa mambo mengi, ni mtu hata atoe ngoma bila stunt kwa sababu yupo kwenye midomo ya watu for now, ngoma zake zinaenda.
Lakini kwa Abby Chams ilikuwa ni lazima afanye vile kwa sababu ni msanii mkali sawa, mkali sana, lakini hapokelewi kila anapotoa ngoma zake. Kwa hiyo kwa sababu Tembo anafahamika pia ni mtu wa mahusiano ya leo huyu kesho huyu, na mahusiano yake anafanya vizuri, ndio imetengenezwa ile stunt ambayo 100% imezaa matunda, plus hiyo ukali wa ngoma. Niwapongeze sana pia. Ngoma kali, juzi tumeona London Paris inaingia kwenye top chart za BBC. It's not a joke. So ile kiu ya mziki wetu ufike international, tunaona sasa hivi mwanga unafika, na I believe kama wataendelea kuwa pamoja hivi kwenye combination ya ngoma nyingi nyingi, lakini sio hata kama wanafanya wao pamoja, wasaidiane kwenye kudeliver huu mziki. Abby Chams anyoshe Kiingereza cha Harmonize, sio I do I do, amwambie sio I do I do, badilisha sasa hivi, piga hivi.
Yeah.
Na Harmonize pia amwambie Abby Chams, bwana punguza upole sana, unatakiwa kwenda hivi ili ufike. Basi tunaweza tukawakuta wapo kwenye level nyingine tofauti kabisa za muziki kutokea hapa nchini Tanzania.
Basi shukran sana bwana daktari Dr. Haja, upupu ni mwingi sana, hot please zinawaingia za kutosha.
Hiyo unauliza au unasema hiyo?
Nasema zinawaingia.
Hiyo zinaingia. Ndio maana unaona kelele zinakuwa nyingi wodini.
Ndio.
Unajua sindano zinachomwa vizuri na daktari.
Kwa hiyo tunaingia wadi namba ngapi sasa hivi?
ICU kuna wagonjwa wanatakiwa msaada. Naomba muende ndugu zangu.
Basi tuondoke.
Mimi na ninyi tutakutana siku nyingine.
Basi tuondoke ICU.